لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuna maswali muhimu kama sisi viongozi wa taasisi za hija tunatakiwa kuyajua hali inavyoendelea sasa hivi nchini Saudi Arabia. Huko nyuma mtakumbuka kama zilikuwa zikifunga mikataba zilikuwa ni taasisi. Betha inaingia mkataba, inachukua idadi ya mahujaji, alafu zinagaiwa kwa taasisi. Ilikuwa ruhusa wakati huo kuanzia watu 50 na kuendelea. Ikaja mwaka jana wakasema sasa wanataka taasisi, lakini taasisi zipungue idadi watu 500. Kama sikosei, tukawa tuna taasisi 5 mwaka jana, taasisi 4 kwa upande wa Zanzibar na taasisi 1 kwa upande wa Tanzania bara. Lakini walipokuwa wakifika muasasa, watu hawataji zile taasisi zilizofungia mkataba. Mfano, alikuwepo taasisi ya Ikramu, alibeba karibu taasisi 7 au 8. Lakini kule akifika meza dawa, mimi Jumaza, mimi nani, mpaka wale jamaa tukawachanganya kweli kweli. Sasa mara hii mambo yamezidi zaidi. Mara hii mikataba yote imefungwa na Maktaba Shuuni al-Hujjaj Jamhuri ya Tanzania Al-Muttahida. Tunaelewana vizuri? Hakuna taasisi yoyote inayotambulikana Saudi Arabia. Inatambulikana Betha ndio inapeleka mahujaji. Na mikataba yote ya hija au ya nyumba imefungwa na mtu wa Masara Elektroniki. Kwa maana hiyo, hili viongozi wanatakiwa kulitambua na kulijua. Kitachotutambulisha sisi ni nyumba zetu tu. Bwana, umekuja taasisi gani? Nimekuja na Betha ya Tanzania, niko nyumba fulani. Isijekawa tena nimekuja na Almarwa, nimekuja na Tahfidhi, nimekuja na Ikramu, nimekuja na Zanzibar Haji. Hili jamani, swali ni muhimu sana, na sisi sio kwa viongozi tu, tunatakiwa tuwaeleze mahujaji wetu walijue hilo. Nafikiri hilo limefahamika. Nigusie kuhusu swali la kuchinja. Kweli katika system ipo option, kwa sababu ziko nchi za wenzetu wanafanya, mnaulizwa mtachinja idadi gani, mtafunga idadi gani. Tumefanya uchunguzi wa kina, hakuna taasisi hata moja katika matangazo yake waliotoa ikawa swali la kuchinja halimo katika package yao. Alhamdulillah, upande wa Zanzibar nafikiria kwa kiasi kikubwa tumeclear kwenye mahujaji wetu 2600 na kidogo, naamini taasisi zote zimelipia kuchinja. Lakini itapofika sehemu, nafikiri tumepewa mpaka mwezi 15 Shawwal kuingia mkataba wa kuchinja. Ikifika hapo tutafanya maamuzi. Tukiona ndo tena watu hawataki kabisa, tutaskip. Wanaotaka kuchinja wa 3000, 1000 tutaweka wanakwenda kufunga. Lakini tujue jamani, chochote tutakachokifanya taasisi, maana yake mnakwenda kuibebesha mzigo Betha. Na Betha maana yake ni nchi. Na Saudia wako straightforward katika swali hili. Kosa lolote mkifanya, wameeleza mfano katika maswali ya afya, tukija tukugusi chochote, ikaja ikaonekana kule wametoa wenyewe, mtu anafanya dialysis, anafanya matibabu ya kansa, hawa hawaruhusiwi kwenda hija. Lakini wakaja waka find out hili tatizo tumelifanya, mtu wetu wa physician doctor ka approve, manager nime approve, wakenda kakuta zile kesi zipo, wanaweza kuizuilia Tanzania miaka 10 isipeleke hija. Upande wa Zanzibar alhamdulillah, jitihada kubwa zimefanyika. Sasa hili naomba lijulikane, lakini pia kuna swali sasa kupatikana ofisi hii za Betha upande wa Maka na upande wa Madina. Hili ni swali jambo la lazima kwa nchi zote ambazo zina Betha, hili ni swali la lazima. Tunazungumza na wenzetu nchi mbalimbali, Tena nchi nyingine hata manake ukiziangalia Burkina Faso nani na contact nao kule, unaangalia wanafanya vizuri kabisa. Swali lingine, maswali ya mahema Mina. Tulipokuwa kwa Umra Ramadhani, nikaona ni bora kutenga muda kwenda kuyaona mahema yetu. Mahema tumepata sehemu mbili au location mbili. Kuna moja ambayo inachukua watu wengi 2800. Sehemu ya pili ambayo ni opposite na mahema ya Wairani, hii inachukua kama watu 1400. Swali lingine ni swali la chakula Maka na Madina. Ziko nchi nyingi mara hii ambao kwao haikuwa ni option ya chakula Maka na Madina. Tulitegemee na sisi mwakani tukijaliwa, hiyo itakuwa hakuna option tena. Nimejaribu kutoa ufafanuzi. Kama kuna swali katika maeneo hayo basi tafadhali. Lakini ninachosisitiza, viongozi tukawaeleze mahujaji wetu kama mara hii hakutokuwa na jina la taasisi nchini Saudi Arabia. Ukifika kule unajitambulisha kama nimekuja na Betha Tanzania, nyumba yangu inaitwa Beitul. Utakuwa mnaeleza kwa nyumba zenu, isiwe kwa taasisi zetu. Na haya kama tunavyosema, tutafika time yale tulikuwa tukia propose yote viongozi wakawa hayataki, tutayakubali kwa hali inapokwenda kutulazimisha. Naomba kuwasilisha.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.